Alipochukua simu, mama akasema kwa nini nimempatia simu alale naye na mimi sijui ni nini anafanya. Sasa akaenda kumwangalia, kumuita akamuuliza, wapi simu yangu? Kwani unafikiri utalala na simu yangu? Akamwambia hapana mama, hii ndio simu, akampea. Sasa wakati aliangalia mlango akaona imefungwa. Hakujua mahali alienda. Sasa kufungua mlango akakuta, akaita watoto, hakuna mtoto anaitika. Akafungua mlango. Kufungua mlango akaona venye kumetendeka. Sasa akaona next ni yeye. Juu hakukuwa mtu mwingine hapa. So alienda kwa huyo bwana mwingine wake, akamwambia venye kumetendeka. Sasa wakachukua, wakaenda kwa chief. Sasa alipoenda kwa chief wakateremka, wakaita askari wa huko, wakuja nao ndio toka masisi ya wale watoto waliuawa. So akamwambia next ni wewe na watoto wako. Na hiyo unaona akapotelea. Sasa wanapokuwa wanakorofana, huyo msichana alienda akabakiza watoto. Sasa unajua huyo alikuwa anakaa na watoto, lakini watoto si yeye alikuwa anakaa nao, walikuwa anakaa na mama. Na wakati tulikuwa tumekaa hapa tukasema tumekaa aje? Pengine huyu mtu anakuwa pengine ameenda huko chini amejitoa uhai. Sasa tukasema tuteremke. Tulipokuwa tunaenda tulikuwa tunaangalia steps yake, si vile kiatu ilikuwa inaenda. Tukaenda mpaka huko chini. Tukaenda, wakati tulifika hapo kwa mto, kuna njia inakuanga hapo kwa mto hivi. Tunaona anateremka, anafika hapo alafu anarudi. Sasa steps za mwisho tunaona kama amerudi, ameruka kwa mto.
Sijawahi, lakini ni vile nasikia mwezi wa 8 ndio bibi alienda kwao kwa sababu ya domestic issues. Na ni kawaida huwa anaendaenda kwao, na Gitau huwa anaenda anamlete, wanakaa kidogo, anaenda anamlete, anakaa, lakini kwa muda huu amekaa kwa muda, hata nasikia kama ameajiriwa pahali. Sasa Gitau alikuwa kila wakati anasema anataka kwenda kumlete, na akakaa kwa muda. Sasa kutoka wakati huo Gitau alikuwa na shida sana.
Sijui pengine ungetoa wito
Wawe wakiwa na shida, wawe wanasikizana, kila mtu anaongea taabu yake na mwingine anaongea taabu yake, alafu anakubaliana, au anatafuta mama mmoja au mzee mmoja, alafu anajaribu kuwalainisha.
kuhusu kuna jambo kitendo kama hiki kilitendeka.
Ndio.
Tueleze hivyo.
Kuna kitendo kama hiki kitatendeka ng'ambo ile. Kuna baba watoto aliua watoto wawili, mambo kama haya tu, na nafikiri ilikuwa hii domestic issues.
Huyo baba watoto akamwita, akasikia haitiki, akaenda kumtafuta hapa kwa nyumba kule ile inajengwa, akamkosa. Akaja akafungua. Wakati alipofungua akaona watoto amechinjwa, wamesachinjwa. Sasa vile alifanya ni kufunga, akafunga hapa, akaenda kumwita bwana yake mdogo, ushauri mimi nasema anakuja. Huyo ndio alinipigia simu akaniambia vile kumetendeka. Nikamuuliza nije nifanye nini? Kuja tukae hapa. Ni wakati nilikuja nilipata askari wote walikuwa pale, walikuwa hapa pamoja na sub chief. Pana tulitafuta kujaribu kutafuta kisu ile akiwa ametumia tukakosa. Polisi walizunguka hapa pote wakakosa. Walikuja wakapiga picha, alafu wakachukua mwili wakaenda.
Oh, sawa sawa. Natumai wataanza mapema sio? Eh, sawa. Ah, okay. Sawa. Asante, shukran, shukran.